Mara ya mwisho kwako wewe kupanda mti ilikuwa ni lini? Kumekuwa na juhudi nyingi za kusaidia watu kupanda miti ili kuhakikisha kwamba Kenya inafikia lengo lake la kupanda miti milioni 15. Lakini kuna mradi mmoja ambao ni tofauti kidogo, uko katika kaunti ya Taita Taveta, kusini mwa Kenya. Wakati mtoto anapozaliwa, anapewa miche mitano. Mitano anapanda nyumbani, mitano anapanda shuleni.
Leo nimepokea miti ya aina ya Grevillea, ni zawadi ya mtoto. Zaidi ya kulima tu shambani, chakula ya kutusaidia kwa nyumba, sijaipanda miti. Leo ndio siku ya kwanza niliyopanda miti ambayo nimeletewa.
Sasa kinachofuata ni kufuatilia mche huo hadi unapokuwa na kuwa mti.
Wakati alianza kukua, nilimpeleka shambani, nikamwonyesha kwamba hizi miti uliletewa zawadi wakati ulizaliwa, ili ujue maana ya miti, upende miti ukiwa mtoto, na ikiwezekana kila wakati unaadhimisha mwaka wako wa kuzaliwa upande miti mingine.
Mradi huu una manufaa mbalimbali. Kwanza, unasaidia kuimarisha mazingira, lakini pia unasaidia katika kukabiliana na changamoto ambayo inatokana na watu na wanyama pori.
Hizo mbuga zinahitaji maji kwa wingi, zinahitaji chakula cha wanyama, zinahitaji mazingira itunzwe, kwa sababu wanapokaa makao mabaya ndio tunaona wanapendezwa na nje.
Tuko tunatazamia sana tuwe tumekuza kwa sasa miti 100,000, lakini tunavyoongea leo tuko katika miti 36,000. Malengo yetu makubwa zaidi ni kufikisha miti 200,000 mwaka ujao, mwisho wa mwaka ujao.
Kwa hivyo nitakuuliza tena, mara yako ya mwisho kupanda mti ilikuwa ni lini? Wacha nikapande yangu mimi.